Karibu mtazamaji wa Taarifa.com katika makala fupi inayoangazia juu ya Chama cha Mapinduzi na utendaji wake wa kazi. Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa imetoa taarifa juu ya mwenendo wa kumaliza kesi za kisiasa zilizokuwa gumzo katika medani za kisiasa na hasa kwa vyama vya upinzani nchini Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Dodoma, Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, amesema kamati kuu imekaa na kuridhia kwa dhati kuhakikisha kuwa kesi zote za kisiasa zinakwisha ili siasa ziwe safi kwa lengo zuri la mustakabali wa taifa.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa inapongeza juhudi za vyama vya siasa hasa katika kukubali kuja pamoja na hatimaye kutengeneza maridhiano haya ya kisiasa ambayo dhamira na nia ni kwenda kuwaunganisha Watanzania. Chama cha Mapinduzi kinaishauri serikali kuharakisha yale yote ambayo yatazidi kuimarisha maridhiano haya ambayo Mheshimiwa Rais Samia alitoa dira na mwelekeo, lakini wanasiasa wenyewe wamepokea na hatimaye sasa yanakwenda vizuri. Kama ambavyo mnafahamu, nilisema Chama cha Mapinduzi kiko kwenye mazungumzo ama kiko kwenye majadiliano ama kiko kwenye maridhiano na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba mazungumzo hayo yanakwenda vizuri, na hivi ninavyoambia leo Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya mazungumzo hayo ambayo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukishiriki hatua zote kuhakikisha kwamba dhamira na dira na msimamo wa Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia jambo hilo unatimia. Tayari vikao viwili vimeshakaa, upande wa CCM na upande wa Chadema, tumekutana pamoja na mazungumzo yanakwenda vizuri.
Kwa upande mwingine, katibu mwenezi Bwana Shaka Hamdu Shaka amesisitiza kuwa lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kufanya siasa zinazojikita katika kuhamasisha demokrasia nchini itakayoendeleza tunu msingi ya amani iliyoasisiwa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Chama cha Mapinduzi tunasisitiza umuhimu wa uwepo wa katiba mpya kwa kuzingatia mazingira ya sasa na kuona namna bora ya kufufua, kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa na maendeleo kwa ujumla. Lakini kwenye hilo hilo tusisitize tena kwamba milango hii ambayo imefunguliwa, ndugu zetu wa vyombo vya habari, Chama cha Mapinduzi kinawaomba na nyinyi kwa sehemu yenu kuwa sehemu ya kuelimisha maridhiano haya ya kisiasa ambayo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Ni imani yetu kwamba maridhiano haya mwisho wa siku hayatawahusu wanasiasa tu, lakini hata ninyi ambao mmezungukwa na jamii ni sehemu ya kufanikisha maridhiano haya. Kwa hiyo niseme wanahabari, lakini taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, wote, kila mmoja ni vyema kuunga mkono ama ni vyema kuunga nguvu katika maridhiano haya ya kisiasa.
Vile vile Bwana Shaka amesema pia vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kumaliza hata kesi za kisiasa ambazo zimekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, magazeti, vituo vya redio, vituo vya televisheni. Hivyo ni jukumu la kila mwandishi kuhakikisha anatimiza jukumu lake kama mwanahabari. Sambamba na hayo, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Bwana Shaka amewaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wanachangamkia fursa za uongozi katika chama hicho ili kutengeneza ukurasa mwingine wa kisiasa. Mtazamaji, pia miongoni mwa swala ambalo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambapo ameligusia ni kuhusiana na swala zima la kuhakikisha kwamba wanalipigia debe swala zima la katiba mpya kwa mustakabali wa taifa. Mtazamaji wa Taarifa.com, lakini pia jambo lingine ambalo Chama cha Mapinduzi au kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi pia imejaribu kuweza kugusia kuhusiana na swala zima la nafasi mbili zilizokuwa wazi za wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na tayari zimezibwa na wajumbe wengine. Wakati nikihitimisha makala hii, mtazamaji wa Taarifa.com, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoani Dodoma Katika ukumbi wa mikutano ya chama hicho makao makuu hapa Dodoma, wanachama wote kwa pamoja walikubaliana ya kwamba wanampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mwanasiasa mbobezi. Ni hayo mtazamaji wa Taarifa.com. Jina langu naitwa Nazeli Mkude, nikushukuru sana, endelea kufuatilia Taarifa.com kwa habari motomoto.